Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi thumbprint cookies au kwa jina lingine zinaitwa halongrota. Kama mnavyoziona, tamu sana na rahisi kutengeneza. Na hizi cookies they just melt in your mouth perfectly. Okay, ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Okay. Kwa mahitaji utahitaji nusu kikombe cha siagi, thuluthi kikombe cha icing sugar. Utachanganya mchanganyiko wako wa siagi mpaka uwe smooth kama hivyo. Alafu sasa hivi utaongeza kijiko kimoja kidogo cha vanila, robo kijiko ya chumvi na kiini cha yai. Kiini tu, sio yai zima. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka kila kitu kishikane vizuri. Alafu sasa hivi utaweka kikombe kimoja na nusu cha unga. Utachanganya tena mpaka upate donge, very smooth dough kama hivyo. Sasa hivi nachukua hizo chicha za nazi, njugu na sukari ambazo nitatumia kuwekea juu ya biskuti zangu. Sasa hivi nitachukua tray ambayo nilishapaka mafuta na nishaweka parchment paper. Utachukua kiasi cha unga wetu, utafanya boli, alafu nitawekea kwenye sukari mwanzo kama unavyoona. Nitaregelea hivyo hivyo, nitawekea kwenye sukari. Alafu sasa hivi hii nitawekea kwenye zile njugu. So nitafanya mbili za sukari, mbili za njugu na mbili za chicha za nazi kama hivyo unavyoona. Sasa hivi uta tap tap uweke smooth top yako. Alafu sasa hivi utaweka thumbprint kama hivyo. Utaweka kidole ubinyize ufanye kishimo. Ndio maana zikaitwa thumbprint cookies kwa sababu tunatumia kidole cha gumba kubonyeza kama hivyo, unaona. Alafu mimi sasa hivi nitatumia hii mixed fruit jam. Nitajazia hapo juu. Okay. Na utaendelea hivyo mpaka umalize. Sasa hivi nitarejelea hiyo process tena. Lakini sasa hivi nitatumia hii black currant jam. Unaweza ukatumia chochote unachokipenda mwenyewe. Kama unataka kujaza kwa chocolate sawa, unataka kujaza kwa peanut butter sawa, chochote upendacho unaweza ukajazia. Lakini sana unatumia jam, Tena raspberry jam. Lakini mimi sikuwa nayo. Sasa hivi hizi za mwisho nimefanya plain kama unavyoona, na nimeendelea kutia ile ile black currant jam.
Mpaka umalize. Na utabake hizi kwa moto wa 180 kwa dakika 15 peke yake. Baada ya dakika 15 kama unavyoona, cookies zetu zipo tayari, zinavutia, tamu ajabu. Na hii recipe kama mlivyoiona ni rahisi. Na sasa hivi nitachukua baadhi na nitazimwagilia icing sugar kama unavyoona. Sio lazima, kama unapenda mwenyewe unaweza ukafanya, kama hupendi unaweza ukaziwacha tu hivyo hivyo pia sawa. Alafu na hizi nazo pia nikazimwagilia sukari kwa juu. Kama nilivyosema, kama unapenda unaweka, kama hupendi usiweke. So mimi nimetaka kuzigawanisha kadhaa kama hivyo. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua, niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele ilipo pembeni ili usipitwe na video yote nitakao post baadaye. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Napenda sana mnaponitumia video yenyewe kujaribu. Nafurahi sana, naomba msiwache, muendelee kunitumia. Na pia unaweza ukatumia hii recipe kufanya biashara. Bila afya na maasalama.